Askofu wangu wa kanisa langu,
Hata kama atahubiri na Kiswahili haijalishi. Hata kama kizungu yake imevunjika, si shida yako. Praise the name of Jesus. Because you belong to a fellowship.
kwa sababu wewe ni wa ushirika,
You have to understand the rules of a fellowship.
lazima uelewe sheria za ushirika.
Huyu ni TSU, wewe unaweza enda uanze kuambia mkubwa wako wewe unafanya nini? You will not.
Huwezi.
He knows what I'm talking about.
Anajua kile anazungumzia,
He can agree to that.
anaweza kubaliana na hiyo.
Praise the name of Jesus.
Amen.
You need to understand that.
Ni lazima uelewe hivyo.
Praise the name of Jesus.
Amen.
In this life, there are people who are higher than us.
Katika maisha haya kuna watu wako juu yetu,
There are better people in the world than us.
kuna watu wazuri ulimwenguni kuliko sisi.
We need to understand that.
Ni lazima tuelewe hivyo.
Wakati unaona mtu kama huyo, ni moto ako nayo mingi. Na muangalie tu itazima. Muangalie tu. Huyo wa kusema eti mwangelekea madhabahu. Look at him. Waluhya wanajua moto wa mataghariri, eh? Wakati umetoa mahindi kwa shamba, alafu unakusanya ile hiyo unaweka chini, unaweka moto. Ni dakika ngapi? Wanakuwa hivyo. Lakini kama wewe ni Kisii, unawekwa, unaungua usiku yote, kesho bado watakupata hapo. Unaelewa uvumilivu ni nini? Injili ni kuvumilia, ndio maana inakuwa tamu. Na zingine tunatembea, kuna pesa kwa mfuko, tunauliza Mungu uliniita ama nilikuita? Amen. Hallelujah. You need to understand that.
Ni lazima uelewe hiyo.
In the name of Jesus.
Amen.
And let me take you higher again.
Wacha nikupeleke juu tena.
Number three, under fellowship.
Ya tatu, chini ya ushirika,
You have to understand the rules.
ni lazima uelewe sheria.
Wacha nikuambie kitu mtu alisema. Alisema hivi, to refuse to follow orders is a treason. A treason. Yeah. Wazungu mko hapa, wengine wetu kizungu ilipotea kwa maji. Amen. Kosa kufuata maagizo ni nini? Ni shida. Ni kama muasi, rebellion. You are a rebellion. Praise the name of Jesus.
Amen.
So for you to belong to a certain fellowship,
Ili uwe katika ushirika fulani,
you need to understand that there are rules that will govern that fellowship.
lazima uelewe kwamba kuna sheria ambazo zinaelekeza ushirika huo.
After understanding the intimacy, move down to understanding the rank, and now to understand the rules.
Baada ya kuelewa huo undani, unarudi chini kuelewa ile kiwango, na sasa unaelewa sheria.
And in Matthew 16:24, Jesus explained it well.
Na katika Mathayo 16:24 Yesu akaielezea vizuri.
And again, if you read James 4:17, the Bible says that anyone who knows to do good and doeth it not is a sin to him.
Ukisoma pia Yakobo 4:17, Biblia inasema kwamba yeyote ajuaye kutenda mema na asitende, kwake huyo ni dhambi.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So kama unajua kukuja kanisani kila Sunday na unabaki nyumbani kufua nguo, wewe ni mwenye dhambi wa ajabu. Oh, very bad. Na unasema hapa, Bwana asifiwe, Bwana nini kwa sababu ya sababu gani? Yesu wakati yeye unamuomba anakujibu, hana sababu ya kujibu watu wengine. Wewe na Mungu nani anafaa kuwa na sababu kubwa? Mimi nalia, mwingine analia kwa sauti nyembamba, mwingine analia kwa sauti kidogo, mwingine anapiga kelele mpaka masikio yake huyo ameniamsha. Kwani wewe uko na sababu kubwa sana ya kuambia Mungu eti siwezi kuja kanisani, nilikuwa na shughuli. Mungu hana shughuli, ulimwengu yote iko mikononi mwake. Wewe. Hii yangu inakuwa hiyo. Pia kupembeleza. Ukitaka kupembeleza enda kwa Kanyari. Enda kwa helicopter. Na watakupembeleza lakini wanajua mahali watakushika. Sasa kuna kupembeleza na nitoke niende nyumbani na ukuji kunilipia nyumba. Na hakuna mahali utanichukua. Nitakwambia ukweli. Praise the name of Jesus. Number two.
Ya pili,
Quality number two of a good soldier
tabia ya pili ya askari mzuri
is faith.
Yeye ni mwaminifu.
Oh, I love you.
Napenda hii.
He has to be a faithful soldier.
Ni lazima awe askari mwaminifu.
Why must he be faithful?
Ni kwa nini awe mwaminifu?
Because for you to become faithful,
Ni kwa sababu ili wewe uwe mwaminifu sio jambo rahisi.
it is not an easy thing. Number one, for you to become faithful, you need to understand the principle called perseverance.
Ya kwanza, kwako wewe kuwa mwaminifu lazima utambue kanuni inaitwa uvumilivu.
Hallelujah.
Yeah.
Because me, I was not born faithful.
Mimi sikuzaliwa nikiwa mwaminifu.
I was born a sinner.
Nilizaliwa nikiwa mwenye dhambi, mwongo, kulingana na Biblia.
Amen. A liar, according to the Bible. Amen.
Amen.
Can I show you that scripture?
Nikuonyeshe hilo andiko, niwaonyeshe.
Can I? Yes? Yes. Go read it in Psalms.
Iko katika Zaburi. Tafuta, tafuta.
The Bible says, the wicked go astray
Biblia inasema waovu wanaenda
from his mother's womb.
kutoka tumboni mwa mama yake,
He comes out a liar.
anatoka akiwa muongo.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So, let me show you what I mean.
Wacha nikuonyeshe vile inamaanisha.
You have a child there, and you put sugar somewhere,
Uko na mtoto na uweke sukari mahali
and you've never taught him anything.
na hujawahi kumwambia chochote, anaenda anachukua sukari anakula.
He go pick the sugar, and he and there inabaki huku, na unakuja unamwangalia, unauliza, nani hapa sukari? Anasema, mama ya Mungu. Bwana swali ni kwamba wewe ndio ulimfunza hiyo tabia. Ni nini? Ni mbegu iko ndani yake. Mbegu iko wapi? Iko hapa. Na wakati pastors wanahubiri saa zingine hawa-address shida iko hapa. Wanasema Jesus is the solution. Sasa the solution of what? Amen. Alafu hii shetani hawa confuse. Wanaandika if you are not married, Jesus is the solution. Kwani yule mwenye ako devil worship na ameolewa? Hello. If you don't have a job, Jesus is the solution. Praise the name of Jesus.
Amen.
Na kuna watu wanakula milioni 1 na hawajaokoka. So hiyo solution yao ni nani? Shetani. One day when I will come here,
Siku moja nitakapokuja hapa,
when we go for that meeting, don't miss.
tutakapoita hiyo mkutano, usikose.
Amen?
Amen.
Don't miss. It is going to be a very powerful meeting.
Usikose, itakuwa ya nguvu.
Amen?
Amen.
You need to understand perseverance.
Lazima uelewe uvumilivu.
Let me introduce this man I call perseverance, so that you may know who is perseverance.
Wacha nimlete huyu mtu naitwa uvumilivu, ndio ujue yeye ni nani.
Praise the name of Jesus.
Amen.
One day my brother was walking.
Siku moja ndugu yangu alikuwa anatembea, hakuwa
He seen that friend. And a certain rich man was moving.
na mtu tajiri alikuwa anatembea pia.
And on the process, he was looking for some handkerchief.
Katika hali hiyo alikuwa anatafuta kitambaa.
Now, because he was looking for handkerchief,
Kwa sababu alikuwa anatafuta kitambaa,
the money fell down.
pesa zikaanguka.
And they continued to the journey.
Akaendelea na safari,
And he picked the money.
na yeye akachukua hiyo pesa.
So you stand there, you stand, don't follow me, you just stand there. Praise the name of Jesus. I'm just giving an example so you understand. For you to become faithful, you have to persevere.
Nataka nikupe mfano ndio ujue, lazima uvumilie ndio uwe mwaminifu.
So that you can become faithful. Praise the name of Jesus.
Amen.
Now, because the money falls down, now the two people in him
Kwa sababu pesa ilianguka, sasa wale watu wawili ndani yake wataanza kumwongelesha.
will start talking to him. It is not the devil.
Sio shetani,
Hello? It is not the devil.
sio shetani, ni moyo.
It is the heart. Because the Bible says the heart of man is deceitful.
Maana Biblia inasema kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu.
Who can know it?
Nani anaweza kutambua?
Now the heart starts speaking to him.
Moyo unaanza kumzungumzia.
Please.
Tafadhali,
You prayed yesterday that God may give you money.
uliomba jana Mungu akupe pesa, na pesa ndio hii,
Go and here is money. And they want to become a faithful what?
na anataka kuwa askari mwaminifu.
They want to become what? Now for him to become faithful, he has to exercise what we call perseverance.
Ili awe mwaminifu lazima avumilie.
Praise the name of Jesus. Now, and another one says, remember you are a soldier.
Sasa mwingine anasema, kumbuka Wewe ni askari
And you put an oath.
na uweke uliapa ya kwamba sitaguza pesa yote,
Uliapa that I will not touch any money because I am a faithful soldier.
mimi ni askari mwaminifu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Now he fights.
Sasa anapigana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Remember, hata unajua hii akifungua ndani anaona dola. Oh. Hey. Hallelujah. Ingine namwambia hallelujah, ingine namwambia no, no, no. Remember you are a faithful soldier.
Kumbuka wewe ni askari mwaminifu.
Now, on that process, if he doesn't overcome, if he doesn't persevere, he will not be a faithful soldier.
Katika hali hiyo, asiposhinda, asipovumilia, hatakuwa askari mwaminifu.
Praise the name of Jesus. But now, because he wants to prove to his master that I am a soldier and I am exercising faithfulness, he calls me and says, my brother, oh, sorry, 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 sorry.
Kwa sababu anataka kuthibitisha kwa sasa kwamba mimi ni askari na ninafanyia kazi uaminifu, ananiita,
This is your wallet.
anamwambia ndugu yangu, pole, hii ni kibeti chako.
Look how God will do it.
Angalia vile Mungu atafanya.
The man will look at him and say,
Jamaa atamwangalia aseme,
you must be very faithful.
lazima uwe mwaminifu sana.
And they will go to the wallet.
Ataenda kwa ile kibeti,
If you didn't take $300,000,
kama haukuchukua dola 300,000 nitakupatia 2,000 dola.
give me $2,000. That is the man I call faithfulness.
Hiyo ndio ninaita uaminifu.
You have to persevere.
Lazima uvumilie.
Amen.
Amen.
Now, after persevering, praise the name of Jesus.
Baada ya kuvumilia, amen,
Let me give you a scripture of persevering.
wacha nikupatie andiko la uvumilivu.
John 16:33.
Yohana 16:33, Yesu akasema,
Jesus said, fear not, for these things have I said,
usiogope, kwa maana haya mambo nishasema, ili
so that your heart may not be troubled.
moyo wako usifadhaike.
Endure hardship,
Vumilia magumu, maana katika ulimwengu huu utapitia shida nyingi.
because in this world you will face a lot of trouble. Wewe ni nani unakuja kukemea shida kanisani? Yesu anasema utapitia shida, na wewe unasema shida kwenda. Are you fighting for God or you are fighting? I don't know. Hello. Oh. Nasema pastor amekuja kufundisha doctrine nyingine hapa. Unajua mimi nilijua wachawi nikiingia kanisani. Sikujua mchawi anaweza niua nikiwa huko nje. Hello. Lakini wakati niliingia kanisani, nilianza kuambiwa, unaona jirani yako anataka kukuua. Kwamba sana funga siku 40. Umuue kabisa, maana Biblia inakuambia mchawi hafai kuishi. Swali nitakuuliza moja. Mama yako akakubeba mimba miezi, na huyo mchawi alikuwa hapo. Ukaenda hospitali ukatoka. Ukaenda kuanzia nursery ukaenda 1 2 3 8 ukamaliza form 4. Sasa umemaliza university umekuja kanisani. Wanaanza kukuambia mtu wa kwenu anataka kukuua. Mbona hakukuua wakati ulikuwa? Kweli wacha tuulizane ukweli. Mbona hakuniua nikiwa mdogo? Anataka kuniua saa hii. Wangapi wanaamini kwamba mchawi anaweza waua? Hello. Mbona tunahubiri kanisani eti mchawi atakuua, mtu wa kwenu atakuua? Nikikufa ni sawa, ataenda kuona baba yangu, kwani niko shida? Aja. Mimi siogopi. I'm not worried. Kama Mungu alinipea bibi na anataka kunichukua, atanichukua tu na yeye atamsustain, period. What is there? Kama kuna kitu natamani ni kifo saa hii.
Premature death
Maana Paul anasema to die is gain. Hallelujah. I will see my boss. Nimwambie I never sikuendesha gari duniani. Lazima utanipea gari hapa. Boss bwana. Wewe ndio ulinipea hii kazi yote ya kuhubiria watu wengine wananichukia. Wengine wanasema pastors ni wabaya. Kumbe ni wewe. Ah, nipe hiyo crown bwana. Ananiwekea crown. Hata mahali sana hiyo siku. Oh, wengine wameanza kusema huo pastor huyu. Hallelujah.
Timu ya uaminifu
you have to understand the priority.
lazima uelewe vipaumbele.
Every faithful servant
Kila mfuasi mwaminifu
seeks to please the commander.
anatafuta kumpendeza mkuu wake.
So, your first priority, so that you may be faithful, you have to do what the commander tells you.
Kipaumbele chako ili uwe mwaminifu, lazima ufanye vile komanda anavyokuambia.
Praise the name of Jesus. If you don't do according to the commander,
Usipofanya vile komanda anasema,
I come and send him to town,
ninakuja ninamtuma town,
he cannot go to town straight.
hawezi enda town moja kwa moja.